Wanaenda JKT, Suma Mgambo, ndo tuachie uvumilivu, si ndio mwenyekiti? Mambo mengine wewe unamuumiza mwenza, anakuambia eti oh, vumilia. Dada zangu, hakuna kuvumiliana kwenye ndoa. Kwenye ndoa ni kupendana tu na kula raha basi. Si tunataka tupige show moja, anayekata maji haya mabomba haya, anayekata mabomba anayepeleka moja tu, atajutia kwa nini alizaliwa wilaya.
Lakini nimeona kuna shida ya ukataji wa mabomba.
Ili tulikuwa nafikiri ni nafasi sasa mkuu kilisemea, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanahujumu hii miundombinu. Sisi tunaweka lengo wananchi wapate maji, sasa wengine wanajitokeza wanakwenda kukata. Kwa kufanya hivyo, maana yake wanawanyima watu huduma ya maji ambayo ingeweza kupatikana wakati wote. Wanapolikata maana yake tunarudi nyuma sasa kuanza kutumia resources ambazo tungezipeleka maeneo mengine kuja kutengeneza bomba ili ambalo tunajua kazi yake tulikuwa tumeshaimaliza.
Ya mwenyekiti, hili linakushinda kujua wanaoharibu miundombinu. Kuna polisi kata.
Kwa wakati huu kilichofanyika ni kwamba wakati wanatengeneza barabara hii ya mji mpya, kuna maeneo ambayo miundombinu ilikuwa imewekwa juu juu. Kwa hiyo ile ndio ilikatwa wakati wa kutengeneza barabara na imesharekebishwa mwisho.
Mimi na taarifa hapa, usiku watu wamekata bomba.
Sasa hiyo labda hiyo
Sasa mimi naishi Kisarawe, najua wewe uko hapo una polisi kata. Kuna sehemu mimi nina ushahidi limekatwa bomba usiku, maji na yanavuja. Sasa kupitia hapo na polisi jamii kutumia polisi jamii, weka vikosi kazi, tushike mmoja tu ambaye anakata, mmoja tu. Tukishika mmoja huyo tumtolee mfano, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu anatoa pesa nyingi sana, na msimamizi wa ilani yuko hapo. Wananchi wanatakiwa wapate maji. Baadhi ya hao wanaokata maji wanaleta lawama kwa DAWASA na RUWASA, inaonekana hawafanyi kazi. Hao watu wamefanya hapa kazi, wewe ni shahidi. Siku 21 mtendaji mkuu sio wa DAWASA na wataalamu, meneja DAWASA, RUWASA wamekuwa hapa. Sasa tunaonekana ni watu wa ajabu sana. Pesa zimekuja, wameweka mabomba, alafu mtu mmoja tu mwenye tamaa zake anakata bomba. Hapana, hatuwezi kuvumilia, kwa sababu tunajua hapa wauzaji wale walikuwa wanauza ndoo shilingi 1000 mpaka shilingi 700 kwa wananchi. Mheshimiwa Rais amesema, akamwelekeza Waziri Juma Aweso na watendaji wetu wamefanya kazi nzuri. Sasa hivi ndoo wanauza shilingi 100. Tunataka wananchi waishi maisha nafuu. Sasa mtu mmoja ambaye hana akili anaona si hilo kwake ni pigo. Hapana, itafikia sehemu na sisi tutawapiga pini, hamna kuuza maji, kwa sababu udava udava, si ndio? Wanasiba wanasema ubwera ubaya ubaya ubwera, Na tutaona leo ubaya ubwera. Kwa hiyo jamani, tusaidiane, tuwapunguzie DAWASA na RUWASA lawama. Wametimiza majukumu yao, sio tena jukumu tuseme kwamba DAWASA RUWASA waje wasimamie bomba. Huo na uongozi mwenyekiti hapa, weka hapa mashushushi. Sisi hata wakileta taarifa mtu aseme fulani kakata, sitamlipa mimi, nitamwelekeza DAS. Yule analeta ubuyu wa maendeleo tunampa hela ili tukamate mmoja tu hapa Kiluvya awe mfano, si ndio bana? Ili si nafikiri utakaa na crew yangu iko hapa, tutashirikiana tuone tunafanya taratibu, tukamate watu ambao wanaharibu miundombinu, kwa sababu unaona hao watu wote leo Jumapili, wengine hawajaenda kanisani, tuko hapo kuwahudumia wananchi, alafu watu wanaona kama tunacheza. Hapana, hatuwezi tukakubali.
Wananchi, kuna pesa nyingine zipo za bure bure. Wewe ukipata uhakika kuna bwana Juma anakata maji, na ikibidi ukimshuhudia, wewe lete kwetu, una 100,000 unakula. Si tunataka tupige show moja, anayekata maji haya mabomba haya, anayekata mabomba anayepeleka moja tu, atajutia kwa nini alizaliwa wilaya ya Kiluvya. Kisarawe. Ah, sorry. Labda tunaipromote Kiluvya. Kwa hiyo kuweni mabalozi wazuri sana. Kuna watu wananongwa, yaani kuna watu wapo wanataka waone wananchi wanahangaika tu, wakiona mnafurahi wewe kwao ni shida. Kwa hiyo hao tuna utaratibu mzuri, na niko na OCD hapa, tunajenga pale kituo kikubwa cha polisi. Hao wanatakiwa kifungue, tunaweza tukakuweka pale chini ya ulinzi mpaka siku wanakuja kukizundua huko pale. Sasa usijui utasema DC ameweka watu nje ya utaratibu, na kuuliza ni sheria gani ulitumia kukata mabomba ya maji. Wewe unasababisha shida kwa wananchi hapa. Kwa hiyo jamani, tuwe mabalozi wazuri sana na tuwe wakali kweli kweli. Baada ya kusema hayo, Niwashukuruni sana. Nimenawa haya maji ni mazuri sana sana, ya baridi, hahitaji friji haya. DAWASA hongereni sana na RUWASA, hahitaji friji. Nimeagusa hapa. Ah, wewe acha wewe. Unaweza kukuta mkeo amekuwa Mwarabu hapa.